Endelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki awamu ya kwanza, ikiwa ni kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Sasa tukiwa tunaangazia umuhimu wa amani kabla na baada ya uchaguzi. Kwa sasa tumekongamana katika kaunti ya Kajiado ambako hafla imeandaliwa ambayo imeleta pamoja hasa watu wanaoishi na ulemavu kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini, kaunti mbalimbali wamekongamana hapa, ikiwa ni hafla ya sita kufanyika na mara ya kwanza ambapo imefanyika kutoka nje ya kaunti ya Isiolo. Kwa mara tano imekuwa ikiandaliwa katika kaunti ya Isiolo. Ndiposa tunataka kujua umuhimu wa kongamano hili ni nini haswa, na tuko na wageni wetu studioni ambao wanaendelea kutuarifu mengi zaidi. Abdi Nasir, umetoka katika kaunti ya Mandera. Nini haswa kama watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo imewavutia kutaka kuwa mojawapo ya wale ambao wanaandaa kongamano hili?
Shukran. Sisi watu wa Mandera tuliamua kukuja mpaka Kajiado na kushirikia mashindano hizi sababu ya juu ya amani. Kwa sababu wale ambao walemavu wengi yao wamepata walemavu sababu ya vita ama post election violence. Sasa unajua na wao ndio wanajua shida ya bila amani. Sasa tunataka pia tuambie wengine wote wa Kenya umuhimu ya amani, kwa sababu sisi ndio tunajua shida unazopata wakati wa ulemavu. Sasa umuhimu ya kuja hapo ni kuwa na inclusiveness, all persons with disabilities, kila Wakenya wote wakae pamoja na muangalie amani.
Naam, kama kaunti ya Mandera ambayo tumeshuhudia mara kwa mara imekuwa ikikumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara.
Kila
Je, kama mkazi wa kaunti ya Mandera unaona kuna umuhimu gani wa kuwa na amani hasa katika kipindi hiki? Na wewe binafsi kama mtu anayeishi na ulemavu umetueleza kuna changamoto nyingi. Ni changamoto kama zipi ambazo mtu anapitia anapokuwa na ulemavu?
mtu kama ako na ulemavu ako na shida mengi, na shida kubwa ni attitude, na pia utapata discrimination mingi kwa community. Kila kitu unafanya unamwonewa, wewe siwezi toboa kwa sababu wewe ni ulemavu. Sasa like mahali, vile unasema mahali imetoka Mandera, zamani ilikuwa na amani sana, na vile imekuwa sahihi sababu ya hivi hivi kila kitu na happen, vile watu wanaishi ni si mzuri. Sasa unajua umuhimu ya amani wakati huo, na ukisema wa amani kama vile kama mtu alikuwa na amani mbeleni zote, na kama haikuwa naye sasa kuna tofauti mingi, sababu like watu wa sasa wa Kenya wengine wanaonea mtu akikuja Mandera, kitu ya kwanza wanakumbuka ni kitu mbaya, kwa sababu umesikia Mandera for wrong reasons. Sasa sisi tutawaambia Wakenya sana sana watu wa ulemavu, kila mtu aone hao watu na mujimwonee shida wako naye, na nyinyi wewe pia mshukua kusomea kitu huko na mlinde amani kila time.
Naam. Na Mark, tukija kwako pia, kaunti ya Turkana pia imekuwa ikishuhudia mashambulizi ya mara kwa mara, vita vya mara kwa mara. Je, kama mkazi wa kaunti ya Turkana unadhani kuna umuhimu gani wa kuwa na amani? Mbona wewe binafsi unaona kwamba kuna haja ya kuwa na amani?
Asante sana. Mimi nikiwa umoja ya watu walemavu toka kaunti ya Turkana, ambao ni area ambao kila mara maneno mingi, shida mingi inatokezea, ukame, mambo ya pita ya majirani. Tunasema ni asante kwa Mungu kwa kazi ambao amefanya wakati hii sisi yote watu walemavu kutana pamoja, na hii njia moja ya kubadilisha mafikira ya watu walemavu kutofikiria wako discriminated kwa jamii, ambao kwa sasa hivi tuko pamoja, tumejiliana tangu tuanze hii miradi ya nondo kutoka Isiolo, ambao Turkana alichukua kikombe mara mbili, na hiyo ikapata ufunzo ya kufanya haki ya watu walemavu kujulikana wenyewe, kujuana na hata talent ya mtu mlemavu inaweza kufanya kama wengine, kusahau mambo ya kukaa kama mtu ile hawezi chochote, maendeleo chochote chochote ndani ya wajamii. Kwa saa hii ni kama tumepata ujuzi ya kutosha ya kuleta walemavu wengine pamoja, kwa sababu wengine bado hajakubali mambo ukuwa walemavu. Kwa sisi wale tumekubali mambo ya walemavu, sasa tunataka kutafuta wale anapishana kwa mavijiji kuleta pamoja.
Pamoja.
Pamoja. Naam.
Sasa tukikuja mahali kama hapa, kwanza nachukua nafasi hii kufika hasa kupongeza kaunti hii ya Kajiado kupitia gavana yetu ambao tunakaa mahali hapa, vile wametukaribisha kuunganisha sisi kama ni baba yetu sasa ya kuweka sisi pamoja kupitia hii miradi ya Nondo ambao amejitokeza kushirikiana na serikali yetu kuteta mambo ya haki ya walemavu, kuleta hawa kupikia ile step ambao wengine wameshatangulia.
Naam, na ndiposa labda tumshirikishe gavana. Gavana, nini ambacho kimekufanya utake kuandaa hafla hii katika kaunti yako? Nini ambacho kimekuvutia utake pia kufadhili maandalizi ya kampeni hii, kwa sababu tunajua imekuwa ikiandaliwa katika kaunti ya Isiolo, lakini kwa mara ya kwanza imeandaliwa nje ya kaunti ya Isiolo. Nini ambacho kilikuvutia kama gavana?
Asante sana. Kwa ushirikiano wa waandalizi wa kazi hii tumeweza kuzungumza na kusema kwamba kwanza kaunti ya Kajiado imekuwa na amani sana wakati wote huu, hata wakati tulipokuwa na misukosuko nchi ya Kenya, hapa tulikuwa na amani. Tungependa kudumisha hiyo amani kabisa, ikite mizizi, ienee kabisa. Jambo la pili ni kwamba kaunti ya Kajiado pia ni kaunti ya wafugaji kwa pakubwa, sehemu kubwa sana imejaa wafugaji. Kwa hivyo kama ilivyofanywa hii kazi kule Isiolo, inaweza kufanywa pia hapa, na tukawashirikisha watu ambao ni wa jamii ya wafugaji na wakashiriki, na hata wengine ambao wako katika hii kaunti wakashiriki kikamilifu. Tatu ni kwamba katika nchi yetu sasa hivi tunafanya kampeni, siasa zinaendelea. Tungependa kutoa habari kwa kila mtu, kuonyesha kwa mfano hapa, kuwashirikisha watu wote, hata wale ambao wanaishi na ulemavu, kwamba tunaweza kushiriki sisi wote na tukachangia amani katika nchi yetu. Na nne, kwamba watu ambao wanaishi na ulemavu ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni watu wetu, na kwamba wao pia wana kipengele muhimu sana cha kuchangia katika kukuza amani na pia katika kueneza habari kwa watu wengi sana ambao mara nyingine wanatazama tu walemavu wanafikiri, oh, sasa huyu labda alizaliwa hivyo. Watu wajue kwamba ulemavu unaweza kutokana na chochote, na pia unaweza kutokana na vita, kwamba watu wakipigana, watu wanakimbia kule, watu wanapigwa risasi ama watu wanachomwa kwa mkuki. Hayo yote yanaweza kuchangia ulemavu, na kwa hivyo hii ni njia mojawapo ya kuwashirikisha na kuwajumuisha watu wanaoishi na ulemavu kuchangia kwa pakubwa katika amani ya nchi ya Kenya. Na sisi wote kwa pamoja tunasema karibuni sana wote ambao wamealikwa hapa, hizo kaunti zingine zote ambazo zinakuja, na wakaribisha wote kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya kaunti hii kwamba waje tushiriki pamoja, tueneze amani, kwa sababu faida ya amani ni yetu sote, walemavu na wasio walemavu.
Naam, labda nikibakia kwako kwa sababu kuna jambo ambalo umeliibua ambalo pia wenzetu pia wameliibua. Mbona hasa mmetumia jamii za wafugaji kueneza kampeni hii ya amani? Je, kampeni hii mbona ilisukumwa sana na jamii za wafugaji? Ni kwamba kuna kitu ambacho mmekipitia ambacho labda mnataka taifa zima lipate funzo, au nini ambacho kiliwasukuma jamii za wafugaji kuanzisha kampeni hii?
Pamoja na sababu zingine ni kwamba ukiangalia kama upande wa kaskazini mwa Kenya kumekuwa na shida nyingi sana, na kwamba jamii ambazo ziko katika maeneo hayo kwa muda fulani sasa wamepata shida nyingi sana. Wizi wa mifugo, watu wanapigana ovyo ovyo, kupigana kwa sababu ya malisho na maji, vita tena. Nchi jirani, vita. Wakati mwingine ni koo mbalimbali zinapigana, na kwa sababu ya haya yote haja ilipatikana kule kwamba waweze kuwa pamoja, waweze kuhamasisha watu wao, na ndio sababu hii kazi yote imeanzia kule. Lakini tunasema kwamba shida haiko kwao peke yao, iko kila mahali, hata katika miji yetu, Nairobi, wapi, kila mahali kunazo hizi shida za vurugu na vita na uwezekano wa vita na uhasama. Kwa hivyo ingawa hii kazi ilianzia katika jamii za kifugaji, tunataka kueneza kila mahali kwamba kila Mkenya ajue kwamba ana jukumu, na tungependa kuwahusisha wao wachangie katika kudumisha amani.
Naam, tuje kwako kwa sababu mmeshirika mara sita sasa, hii ni mara ya sita kwenu kushiriki. Je, mmeweza kuona matunda yoyote kutokana na kuandaliwa kwa hili kongamano katika miaka 6 ambayo mmekuwa mkiandaa?
Umuhimu ya kwanza tulipata kushirikiana hii mashindano ni wanapatia wanafunzi kutoka hawa wafugaji sponsorship, na like tukiparticipate mwaka huu tunapatiwa around 5 students mpaka university malipo, so hiyo ni kwanza. Pia tatupatia sports and cultural tourism for the nomadic communities. So it has a lot of benefits.
Na kuna amani yoyote mmeanza mmeona mabadiliko yoyote katika kaunti ya Turkana? Kuna mabadiliko ambayo mmeyaona ambayo unaweza kusema kuwa yamesababishwa na hafla kama hii kuandaliwa?
Asante. Kwa upande ya kaunti ya Turkana kuna mabadiliko kubwa kwa upande ya amani, kwa sababu kushirikiana kaunti yetu na majirani kama vile Ethiopia, Sudan, Uganda, Pokot, mambo ya ku cross border, peace buildings, hiyo mambo imefanya mambo ya wizi, hii wizi ya ng'ombe ambao ndio inaleta shida imefungua kwa saa hii, hata barabara kuenda tuko salama. Na sisi kama watu walemavu kulingana ile mafunzo tumepata kutoka kushirikiana kanisa yetu ya Catholic, ofisi ya Justice and Peace ambao ametufunza mambo ya haki ya mtu mlemavu pamoja na wale ambao wengine amesahaulika. Vile gavana yetu amesema, ni kweli sisi tumepata muamko mpya kwa sasa, kwa sababu tumejua mambo kuwa mlemavu sio kuwa tu namna hiyo. Tunajua sasa tunaweza kufanya kama wengine, pia tunaweza kuhimiza amani kutoka kwa jamii kupitia kwa makanisa mahali tunaenda kuomba. Na pia hii mambo ya election tayari kaunti ya Turkana imechukua step kitambo kwa kuhimiza wale wote wanasiasa ama wale watu ambao kila mtu anachangia chama chake, kuhimiza mambo ya amani, kwa sababu mtu ya kwanza kuumia kati ya hii ni wale jamii ya chini, kama mtu mlemavu, kama mama konge ile hakuna namna ya kutembea. Sasa hii maneno ya amani kwa sisi kwa sasa tuko mbele, na vile sasa tumepika mahali hapa tukujiunga, tumejiunga pamoja kwa siku ya leo. Tumesoma mengi kupitia advocating ya Nondo Organization, na hii tutapeleka wakati tunarudi kuongezea wengine, kuhimiza kutoka mahali waliko, kubadili tabia hii ya mambo kutokana na juu ya chama, kwa sababu chama ni chama. Sisi tutabaki tu kama wana Kenya na hakuna tofauti itatokezea. Sisi tutabaki tu Kenya ni moja, na Turkana County na Kajiado ama kona ya Kenya chochote itakuwa na amani moja na itakuwa maendeleo moja.
Naam. Kwa hivyo kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Ndiposa anasema hakuna haja umtukane mwenzako kwa sababu ya chama. Hakuna haja umchukie mwenzako kwa sababu ya chama, kwa sababu baada ya tarehe 8 utarudi kwa nyumba yako, yeye atarudi katika nyumba yake. Na ndiposa tunataka kuangazia zaidi, tukikushirikisha pia wewe binafsi unadhani ni jukumu la nani kuhakikisha kuna amani kabla na baada ya uchaguzi. Tupumzike kidogo, kisha tutarejea. Nitakuwa pia nikisoma kauli zako, usiende mbali.